Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Yale mema yote tuliyoyafanya katika mwaka huu ambao wamalizika, Mwenyezi Mungu ayatakabali, na yale maovu yote tuliyoyafanya katika mwaka huu Mwenyezi Mungu atufutie, na yale mema tuliyoyafanya yaliyokuwa yanariaria Mwenyezi Mungu ayasafishe. Mwenyezi Mungu atupe mazuri katika ulimwengu na atupe mazuri zaidi kesho akhira. Mwenyezi Mungu ajalie wale ambao tumewakosea awe mwenye kuwaridhisha wasitudai siku ya Kiyama. Kila mwenye mazito Mwenyezi Mungu amfanyie mepesi. Kila aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee. Kila mwenye deni Mwenyezi Mungu amsahilishie kulipa deni. Asokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Walovundikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awaungeunge. Wamezoteta Mwenyezi Mungu awapatanishe. Wamezoatana Mwenyezi Mungu awalainishe warejeane. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Kadhalika wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na wale ambao kwamba ni sababu ya madarasa kama haya wachangia kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu awalipe kwa nia zao. Na sisi wenye kusikiliza na kufuatilia na wenye kutoa, Mwenyezi Mungu atupe kunufaika na atupe na ikhlas. Amin, amin, amin. Tuliahidi kwamba leo insha Allahu Taala tutazungumzia kuuaga mwaka na kuupokea mwaka. Tuko katika kizingiti cha kuuaga mwaka wa Kiislamu. Mwaka wa Kiislamu uliwekwa na Khalifa wa pili Sayyidina Umar bin al-Khattab baada ya tofauti nyingi ya masahaba, mwaka tuanze kuanzia lini? Wakasema tuanze kuhesabu mwaka kuanzia alipogura Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakaanza kuwa mfungo 4 ndio itakuwa ndio mwanzo wa mwaka, mfungo 3 ndio mwisho wa mwaka. Kawaida mwenye akili wakati ikiwa wafanya kazi mahala kwa contract, tuseme umepewa contract ya miaka 2, miaka 10, miaka 20, ikifika ule mwaka wa mwisho na wewe wajua kwamba utapewa certificate ya pale kazini unapofanya na wahitaji kwenda kutafuta kazi nyingine, bila shaka hata kama ulikuwa una matezo matezo, lakini ule mwaka ule wa mwisho utajitahidi uonekane uko perfect, uko sawa sawa, kusudi ile CV utakaokuandikiwa au certificate itakaokuandikiwa iandikwe iwe na maelezo mazuri sana. Sisi Waislamu ni tofauti na wasokuwa Waislamu. Wasokuwa Waislamu huuaga mwaka wao kwa makosa wayatakayo, lakini wewe Muislamu yatakiwa uuage mwaka wako kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale mazuri yote uliyoyafanya Mungu ayatakabali. Jambo la pili, umlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ile taksiri na ule upungufu na yale makosa uliyoyafanya kwenye mwaka mzima, Mwenyezi Mungu akusamehe. Sio masala ya kwenda ukafanya mambo hayakubaliki kisharia. Hiyo itakuwa sio kuuaga mwaka wala sio kuupokea mwaka. Na ndio ukaona wanazuoni wetu, Mwenyezi Mungu awajazi kheri, Mwenyezi Mungu awabarikie, walituwekea kuna dua ya kuuaga mwaka na dua ya kuupokea.
Hizi dua zimekusanya mambo mawili tu ya msingi. Yale tuloyafanya mazuri ni namna gani Mwenyezi Mungu atayakubali, na yale tuloyafanya mabaya ni namna gani Mwenyezi Mungu atatusamehe. Maana kuna baya umelifanya walijua kuwa ni hili baya ukataka msamaha, lakini kuna baya umelifanya na miskini wewe hujui kuwa ni baya. Wajua jema lema lolote ukilifanya lategemea na nia yako. Ikiwa una ikhlasi katika kule kufanya kwako litatakabaliwa, ikiwa huna ikhlasi halitakabaliwi. Kadhalika yategemea tena jambo jingine. Wajua ikhlas kwa ufupi, amali zote ni zero, amali zote zote ni zero. Swala zero, saumu zero, hija zero, sadaka zero, amri bil ma'rufi zero, nahi anil munkari zero, kumsaidia mwenye shida zero. Namba lao mtu akakwambia bwana, nimejitolea kukupa zero mia, amekupa nini? Amekupa zero mia, amekupa nini? Amekupa zero. Na zero maana yake ni nini? La shay. Lakini ikiingia namba moja tu, kazi itakazofanya zile zero si mchezo. Huwezi kusema mtu akakwambia nimekupa 0 6 na moja, maana yake amekupa ngapi? Milioni. Sema mmekupa moja, hizo zero. Utakwambia zero hazifanyi kazi ikiwa mwisho wake kuna zero. Lakini zero ikipambana na namba nyingine hatari. Kwa hiyo amali zote ni zero, namba yake ni ikhlas. Ikisha kuingia ikhlasi sasa, angalia sasa huku hizi zero zitakafanya kazi. Sasa ile ikhlasi sengine huwa ikhlasi wa namba moja, ikhlasi namba mbili, ikhlasi namba tatu mpaka namba 9. Hutegemea ile ikhlasi nguvu yake. Kwa hiyo ikhlasi ndiyo namba za amali zote. Amali zote ni zero, namba yake ni nini? Ikhlas. Sasa ubaya wa mabaya haiangaliwi ulikuwa na ikhlasi. Hakuna azinio akaambiwa je, amezini kwa ikhlasi? Hakuna anayesengenya akaangaliwa hela muangalie, lakini yuwasengenya kwa ikhlas. Ha. Subhanallah. Baya ukifanya haiangaliwi nia yako, moja kwa moja huwa nini? Baya. Lakini zuri ukilifanya bado haliandikwi, huangaliwa hii ni zero. Kuna namba gani hapa? Ambia amali yenyewe ameifanya hakuna na ikhlasi, mwambia zero, ameongeza zero. Jawabu zero. Zero ukiongeza zero ni ngapi? Zero. Kwa hiyo kuna amali tumezifanya lakini zimekosa namba. Ya Rabbi, twakuomba tupe namba utakayo. Ndio dua hiyo iliyowekwa. Kadhalika ya Rabbi, kuna amali tumefanya tulikuwa hatujui amali hizo kwamba ni mbaya. Ya Rabbi, wewe ndio ujuao, tufutie. Kwa hiyo wakatuwekea siku ile ya mwisho wa mwaka, nene Mtume hakufanya sawa, lakini ni baya kumuomba Mwenyezi Mungu. Huja suala, kwa nini iwe siku ile? Mimi mara nyingi hukariri hili, kuwa nao huu msimamo, kuwa nao hii taarifa katika bongo lako. Haifai kufanya jambo kusema ni sunna ila ikiwa imethibiti katika sunna. Tuko mimi nataka nimeweka ada nasoma dua kila Jumatano. Mtume pangine wakati ule ninaoomba mimi hakuna hadithi kwa mtume aliomba dua wakati kama huu, ya kuwa ameomba wala ya kuwa hakuomba, ya kuwa amesema somani wala hakusema musi some. Je, ni makosa? Si makosa. Wakati gani huwa ni makosa? Wakati huwa ni makosa wakati nikisema ni sunna kusoma dua wakati fulani, saa fulani, siku fulani. Tutakwambia tupe dalili, kwa sababu sasa umetegemezea kuwa ni nini? Ni sunna. Na ndio ukakuta Wanazuoni mathalan, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema siku ya Ijumaa kuna saa moja haiyafiki mja saa kama hiyo akamuomba Mwenyezi Mungu haja yoyote ila Mungu humkidhia. Lakini Mtume hakusema ni asubuhi, hakusema ni adhuhuri, hakusema ni saa 8, hakusema ni alasiri, hakusema ni karibia ya wakati gani wa magharibi. Katika siku ya Ijumaa. Wanazuoni wakaja wakatofautiana, wenye kusema ni kabla ya khatibu kupanda kwenye mimbari, wengine wakasema baina ya khutba mbili, wengine wakasema baada ya swala ya Ijumaa, wengine wakasema baina ya dhuhuri mpaka alasiri, wengine wakasema ni baina ya alasiri mpaka. Sasa je, atakaye kuomba wakati mmoja katika hawa amekosea? Mtume hajasema hiyo, hajakosea. Yeye akisema kwamba wakati ni hunu na mwingine sio, tutamwambia tupe dalili ya kuonesha wakati ni hunu na mwingine sio. Wewe itihadi yako imekuonesha kwamba ni hunu, hii ni itihadi yako, lakini huwezi kumwambia mwingine sio ila kwa dalili. Kadhalika huwezi kulifanya jambo kisha ukasema ni sunna ila kwa dalili. Lakini mimi mwenyewe nataka siku ya mwisho wa mwaka nimuombe Mwenyezi Mungu, lakini sikusema haifai kuomba ila mwisho wa mwaka. Hii tunataka dalili. Lakini la, wataka kuomba mwisho wa mwaka, wataka kuomba kati ya mwaka, wataka kuomba mwanzo wa mwaka, wataka kuomba si kati si mwisho, shauri yako, khiari ni yako, umeruhusiwa, kwa sababu hakuna wakati tumekatazwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wao wakachagua kwamba mwisho wa mwaka, kwamba twauaga hunu mwaka, bila shaka kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotwambia, yataakabuna fikum malaikatun billaili wa malaikatun binnahar, wale malaika wenda kwa shift kama alivyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna malaika huteremka usiku, yani waja kuanzia magharibi wakaingia kwenye shifti mpaka alfajiri, wakamaliza shifti yao wakarudi zao, wakapeleka shughuli iliyofanyika ya kila mja kuanzia magharibi mpaka wakati gani? Alfajiri. Kuna na wale wanaoteremka alfajiri hukaa kwenye shifti mpaka magharibi. Kwa hiyo wanabadilishana shifti asubuhi na usiku. Wao asubuhi huandika amali kuanzia alfajiri mpaka baada ya magharibi, mpaka magharibi wao wameandika, washakwenda zao. Sasa tulionao wa usiku, na wao kazi yao watakuwa ni kunotice, kuandika fulani imefanya kadhaa, fulani imefanya kadhaa mpaka alfajiri. Bila shaka hizi amali zaaridhiwa kwa siku, kisha kuna amali kuaridhiwa kwa wiki, kisha kuna amali kuaridhiwa kwa Shabani, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba hunu ni mwezi huaridhiwa amali kwa Mwenyezi Mungu. Ndio mimi nikapenda Shabani nifunge ili amali zangu zikipelekwa kwa Mwenyezi Mungu zipelekwe na nionekane na mimi nimefunga. Ina maana kama namna tunavyoishi sisi, kuna mwaka wa biashara, si ndio? Watu sasa hufunga biashara waka kaunti mwaka uliopita 2018 nimetia ngapi, ili apate kujua ikifika 2019 aangalie kulikuwa na tofauti gani, kwa nini mwaka ule nimetia sana, mwaka huu sikutia sana, kasoro ilikuwa wapi, kwa nini mwaka ule sikutia sana, mwaka huu nimetia sana, kufaulu kulikuwa wapi. Kadhalika na thawabu, ule mja mwema huwa huweka account akaangalia, na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuelezea katika hadithi akatwambia, man kana yaumuhu man kana yaumuhu, maana ya hadithi hainihudhurii, yani yule mtu yoyote itakaokuwa siku yake ya jana na ya leo manistawa yaumahu, wa hadithi imenijia, manistawa yaumahu fahuwa maghbunun, Yule ambaye kwamba zitalingana siku zake mbili, jana na leo sawa sawa kwa Mungu, huyo maghbunu na amepata hasara. Kwa sababu hata kwenye biashara wewe ukifunga leo, jana umefunga 3,000 na leo ukafunga 3,000, jamani tutafanya nini sisi? Basi tutafanya kazi hiyo hiyo tu siku zote. Nataka mabadiliko bwana, angalieni bwana, shike customer kinguvu bwana anunue au sio? Wataka ionekane different ya jana na leo. Jana umetengeza viatu vingapi? Jana tumetengeza pea 20, leo pea 20. Sasa tufanya kazi gani bwana? Nga leo tufanye 20 na leo boss tumefanya 22, vizuri, au sio? Lakini ikiwa jana na leo yamekuwa ni vile vile, waona kama kazi bado hakuna mabadiliko. Sasa Mtume atuambia na kwa Mungu, manistawa yaumahu fahuwa maghbunun. Haya, tusikie tena kubwa zaidi, waman kana yaumuhu sharrun min amsihi fahuwa mal'unun. La ilaha illallah. Na yule ambaye kwamba itakuwa heri jana kama leo, huyo analana. Heri jana kama, yani wewe umeenda safari, umemwambia jamaa, mimi leo sitokuja, nitakuja jioni kabla hamjafunga. Ukija we kawaida watu hufunga kazi 5,000, leo ukija umwambia 2,000. He, jamaa haiwezekani jamaa, nyinyi mwafanya machezo na kazi. Manake utaona wamekuharibia sana. Sasa iwe ni mfano wa mwezi mzima, iwe ni mfano wa mwaka mzima. Kwa hiyo itakiwalo ni lipi? Ni iwe kila siku wewe uko kwenye kuzidisha. Wa ila ikiwa wewe muumini wainuka ukala ukanwa ukalala, basi siku yenda namna hiyo hiyo, na hakuna muhasabatu nafsi, kujihisabu. Itakuwa wewe na hayawani ni sawa sawa. Hayawani yeye hana hamu ya jambo lolote, asubuhi nkutafuta kula akala, usiku nkutafuta pakulala akalala. La, Muislamu hutaka kuzidisha, kila siku azidishe jambo, kila siku azidishe jambo, kila siku azidishe jambo. Sasa wakati ni kitu muhimu sana kwa mwanadamu. Hakuna kitu muhimu zaidi kwa mwanadamu, au hakuna kitu hatari zaidi kwa mwanadamu kama wakati. Wakati ni kitu hatari sana kwa mwanadamu. Na mumin siku zote huishi kwamba akajua yeye ni ibnu waktihi, ni kijana cha ule wakati aliyoko. Mimi sasa niko namna gani hii sasa mimi nitaipatiliza. Siku zote mwenye akili, nikupigie mfano, wewe una mauid, una appointment au una commitment ya safari, wasafiri na safari yenyewe wajua ni kwa wakati maalumu, ndege saa fulani itaruka, na wewe wajua kuna vitu ni muhimu uvipate kabla ya kusafiri, wataka hichi wataka hichi, na haiwezekani kuondoka bila hivi vitu. Kweli itaangilika akilini useme haina neno, acha tu, wacha mpumzike, inshallah tafanya bidii, lakini ngoja mwanzo upumzike. Lau usipotumika sasa hivi, huna tena wakati mwingine. Safari ni saa 3 ya usiku na sasa ni saa 11 na saa 12 maduka yafungwa, na wewe wapanga sasa kupumzika. Kweli wewe umepanga kwenda kununua? Kweli wewe kama una akili utakubali kushughulishwa kwa jambo jingine ambalo kwamba silo lile ambalo kwamba wewe walihitaji? Yoyote akikwambia bwana, nataka kuonana na wewe, ah bwana samee, mimi unajua nina safari na nina vitu nitaka kununua sijavikamilisha, haitowezekana bwana, subiri baada ya magharibi, lakini maduka yatafungwa. Ah bwana, ni muhimu sasa hivi bwana, njoo hapa. Na ukaenda huko wajua huku hutowahi, utakubali uende? Itabidi sasa uende pamoja baada ya mbili. Nini? Kupatiliza ule wakati, kwa sababu wajua ndege haitokusubiri wewe, ndege yasubiri ule wakati. Ndege haiangalii wewe umejitayarisha au hukujitayarisha. Ndege ikifika wakati wake haina budi itafanya nini? Wewe uweko au usiweko, ndege itaondoka. Ndiyo mauti.
Ndiyo mauti hayakusubiri kusema ngoja kuna vitu ilikuwa sijanunua, ilikuwa bado mimi sijazoea swala, ilikuwa bado mimi sijazoea madarasa, ilikuwa bado sijazoea kusoma Qur'ani, ilikuwa bado sijazoea mambo mema, ilikuwa bado sijazoea kuacha maskani, ilikuwa bado sijazoea kuacha kadhaa na kadhaa na haikusubiri. Shauri yako. Ukija ukifika useme bwana waambieni warudi. Mimi nilikuwa na udhuru, wallahi nilikuwa na muhimu, kuna vitu muhimu nilikuwa siwezi kusafiri bila hizo bwana. Tafadhali lia hata ulie namna gani? Ndege imesharuka, imesharuka. Ushasikia wewe ndege imeruka, ikarudi ikatua ikaja kumchukua mtu? Ndio kwisha. Imeshatoka. Chembecho Waswahili imekula kwako. Kwa hiyo ndiyo mauti. Sasa ukijua kwamba mauti hayawezi kukusubiri wewe uwe tayari, ni wewe utajitayarisha. Ili ikifika time kwamba wewe tayari ushafunganya kila kitu. Huyu ndiye mwenye akili. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambiaje? Istaidu lilmauti kabla nuzuli lmauti, jiandalieni kabla haijateremka. Kujiandalia kwa nini? Kwa kupatiliza wakati. Mumin alokuwa ni mkweli katika imani yake haachi kutambua kima na thamani ya wakati. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiangalia katika Qur'ani, atuonesha vipi umuhimu wakati alipoapa mmoja katika viapo. Wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haapi kwa kitu ila kile kitu kina umuhimu sana kwake yeye. Ima kwa kuwa nyinyi mnaojidai mwasema fulani ni Mungu, anao kama hichi ninacho mimi sema ni changu. Mfano Mwenyezi Mungu ameapa na jua, ni kutupa challenge sisi wanadamu tunaodai fulani ng'ombe ni Mungu. Haya, Mungu anajua ho ng'ombe wenu ana labda mavi tu. Mungu ana mwezi, hoyo wenu ana nini? Sasa vitu kama hivi ambavyo Mwenyezi Mungu huviapia kutuoneshea utukufu wake na challenge kwamba mimi hivi ninavyo, hao ambao kwamba nyinyi mwadai ni waungu na wao wana nini? Sasa mmoja katika alokiapia ni wakati. Aliapa kwa wakati mara mbili. Mara ya kwanza kwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema la amruka, na apa kwa wakati wako. Ya pili akaapa kwa wakati kwa jumla, wala asri. Wanazuoni wametofautiana katika kuifasiri hii ni aya, wenye kusema ameapa kwa wakati alasiri, lakini wanazuoni wengi wasema wal asr, na apa kwa wakati. Asri ni zama zozote. Innal insana, kisha akaelezea makusudiwa ya kuapa kwamba hakika ni hakika, wala haina shaka kwamba kila mwanadamu jinsi yoyote anayeitwa mwanadamu yuko katika maisha namna gani, la fi khusri, yuwaishi katika wakati wake, yuwaishi wakati wa hasara. Hakuna mwanadamu ila ataishi katika wakati wake una hasara, ila hawalowaeleza Mwenyezi Mungu. Ukiwa na sifa hizi nne, wewe wakati wako hauwi na hasara. Ukiwa huna hizi sifa nne, wewe wakati wako una hasara. Illa alladhina amanu, kwanza uwe wewe umemwamini kisawasawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umemwamini kisawasawa. Nimefurahi kuona makala yaliyotengezwa na Sheikh Abudi yalikuwa yana mazingatio makubwa. Sheikh Abudi wa msikiti Sheikh Jondani waliwahi kupiga picha hizi siku za sensa hii Mombasa usiku, kete, hakuna watu barabarani. Kwa nini? Sababu Matiang'i amesema watu wasitoke usiku. Matiang'i tu amesema watu wasitoke usiku. Ikawa siku ile ya Jumamosi na Jumapili ambao watu hawakuzoea. Kuna watu afadhali uambie jambo lolote la kumwambia usiku usitoke, Ni jambo zito kwake. Lakini Matiang'i ameweza kuwatia watu ndani wasitoke, sababu wana imani kwamba lao wakitoka watapata nini? Ha? Atokaye atapata nini? Atapambana na Matiang'i. Leo sisi Waislamu kuna mangapi Mwenyezi Mungu ametuambia tusifanye na tuwafanye? Je, kuogopa kwetu kwa Mwenyezi Mungu ni kwa uhakika? Angalia watu walivyokuwa waliogopa amri na vitisho viliotolewa na hankulaiye hoyo Matiang'i cheo chake ha? OC ana CS. Haya, CS sijui maana yake mimi. Haya, Waziri Matiang'i amesema tu, wala usione kuwa amesema hivyo akasema Mtume mwenyewe alitufundisha anzilu nasa manazilahum. Hii si kwamba wewe umeheshimu itikadi yake. Muheshimu uko kwenye cheo gani, heshimu tu kile cheo alio sawa kiwe sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwandikia wale wafalume aliandika barua ila Hirakli adhimu Rum. Kwani mtume hajui kwamba adhimu ni Mwenyezi Mungu peke yake? La. Lakini wewe watu wa kuita adhimu Rum na mimi nakuita adhimu Rum. Anzilu nasa manazilahum. Wewe soma zile barua mtume alioandikia wale wafalume, kila mmoja amempa kwa cheo alioandikiwa, kusema hili kafiri, hii huyu hamwamini Mwenyezi Mungu, mimi nitamuita hivi hivi. Si makosa ku rais ukamuita rais, mtu aitwa mheshimiwa muite mheshimiwa. Lakini wewe una hakika kwamba hakuna mfalume wa uhakika ila ni nani? Allah jalla jalalu. Hichi ni cheo cha hapa tu. Sasa Waziri Matiang'i ametoa amri, watu wakatii, lakini wazirul wuzara naye ni yeye Mwenyezi Mungu, ambaye kwamba yeye hakuna weza kuwa waziri, hakuna weza kuwa rais ila kwa idhini yake yeye. Amri ngapi amezitoa? Je, twazitekeleza? Msifanye kadhaa, msitoke wakati kadhaa, musende mahala kadhaa, musifanye jambo kadhaa. Kwa nini? Sasa wewe pima uangalie imani ya illa alladhina amanu, watu wa kwanza ambao kwamba wakati wao haupiti bure ni wenye imani ya kisawa sawa. Nimekupa mfano wa imani ya kisawasawa, musitoke usiku, na kweli watu hawatoki, watu hawakutoka, watu wote waliingia ndani. Kuna wengine wakasema baba kuna mechi kali, utamwambia utaangalia peke yako, sitakwenda kuangalia mechi Central. Maana kule kuangalia mechi ya walevi. Bakati. Hatuko masala ilikuwa yafaa kutii au haifai, lakini tuko masala ya kuonesha illa alladhina amanu, hakika ya imani ni kwa wakati ule alokuambia fanya kadhaa, wewe ukilifanya ni hakika umeamini amri yake. Usifanye kadhaa, ukaacha kufanya kadhaa, ni hakika umetii amri yake. Kwa hiyo kitu cha kwanza, ukiwa wataka usiwe na hasara, hakikisha illa alladhina amanu. La pili, waamilu salihati, baada kuwa wao wameamini, wakawa walifanyalo ni kufanya kila linalosilihi, kila jema linalosilihi. Kwa nini Mwenyezi Mungu akasema waamilu as-salihati? Hakusema waamilu alhasanat, wakafanya mema. Kwa sababu kuna tofauti hasanat na salih. Si kila jema husilihi. Kuna jambo ni jema lakini likawa halisilihi. Mathalan, mimi hapa nikatoa kila mtu nikampa pilau. Mfano, sijawaambia kwamba nyinyi mna shida ya nini? Ya pilau. Unaona ustadhi, umetuona sura zetu tuna shida ya pilau. Ni mfano. Mimi nikatoa kila mtu nikampa pilau, ni jema si jema? Lakini nikenda nikawapa wale walalao ndiani, kila mtu nikampa plate ya pilau. Kuwapa wale na kuwapa nyinyi, bora ni ipi? Sasa ile ndo kufanya jema lenye kusilihi.
Mtu amefanya limatul arus akatualika, alina mimi nataka, akatualika sote hapa msikitini ndoni mule, njema si jema? Limatul arusi mzee umefanya ukatualika sisi, jamaa nyi watu wenzangu kwenye darasa, kwa hiyo kesho kuna lima mtana, mutakuja nyumbani, ni holi, ni jema si jema? Lakini ukafanya limatul harusi ukatia kwenye makontena ukazunguka wale waliokondiani ukawahuaganyia, baina ya kutualika sisi na kuwaganyia wale bora. Sasa umeona mwenye imani kamili ni ule anayefanya aangalia hili ni jema, lakini je la silihi? Huangalia lile linaosilihi zaidi akafanya. Leo mtu ataka kujenga msikiti kama hapa Mombasa town, mashallah, alhamdulillah, misikiti iliyoko alhamdulillah yatosha, na ikiwa huya ikafurika ni Ijumaa. Kwa hiyo siku moja watu watastahimili tena kuya kwenyewe mpaka imamu asemeje, inna Allaha yaamuru bil adli wa lisani, ndo hao utafikiri ni ndi umewekea choo. Maana ndi ukiweka kitupa cha mafuta hakuna yao, lakini weka kipande cha papa uangalie watakaposhukizana. Tuko sasa, kujenga msikiti ni jema si jema? Lakini sasa wewe uende hospitali, ni nani ambaye ahitajika kupelekwa India? Ni nani ahitajia kulipiwa bili? Ni nani ahitajiwa kulipiwa dawa? Upi amefanya jema ambalo zuri zaidi? Ha? Tuko sasa, mwema haangalii tu jema, huangalia jema linalosilihi. Kwa hiyo na nafsi nayo ina hadhi, yapenda kuonekana amefanya harusi, ameteza harusi siku tatu, amefanya sherehe sherehe, amefanya zakula zakula, lakini pangine kuna majirani wa pale harusini, wengine wako hospitalini, wengine hawajalipa kodi ya nyumba, wengine hawana fees za kwenda hospitali. Wewe uteza harusi hapa na zigelegele, wale kule na matozi. Kweli Mwenyezi Mungu atakutilia baraka kwenye harusi kama hii? Sasa Mwenyezi Mungu atuambia hunu wakati huwezi kuuthamini ila uwe na imani ya kisawasawa. Kwanza uwe na imani ya kisawasawa. Pili, usifanye ila jema ambalo la silihi jema kama hilo. Si ujifanyie tu jema njema, lakini limesilihi. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja ule mgeni akataka Mtume sallallahu alaihi wasallam amtukue kwake ale. Mtume kawa hana uwezo. Subhanallah, jamani, ni usikitisha mtume wetu. Yaani mtume yafika wakati hana uwezo wa kumlisha mgeni kitu. Mungu alikuwa hampendi? Wallahi, kama kuna mtu alopendwa na Mungu hakuna kama yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza masahaba, man yastadhifu hadhihi al-laila dhaifu rasulillah, nani atamchukua mgeni wa mtume leo awe mgeni wake? Masahaba kila mmoja hawana uwezo, maskini. Mgeni wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo watu hukimbilia sana wageni wa wakubwa wa serikali fulani, bwana nataka uje na kwangu, pengine hajajaliwa kumwalika maskini. Maskini hajawahi kumwalika, na akija maskini huko kuja kufanya nini? Ah, hebu nenda leo kwa hapa kuna wakubwa, la haula wala. Lakini Mtume swalla sallam alituambia, ruba ash'atha aghbara dhi timraini madfu'un bil abwab, henda ukamwona mtu mchafu wa nguo, mchafu wa ngozi, nyele zake zimesokotana kwa vumbi, dhi timraini, ana nguo mbili tu, lakini lau aqsama ala Allahi la abarra, lau atasema wallahi leo mvua itateremka, mvua lazima iteremke. Kwa sababu gani? Ni mchafu wa mwili, lakini ni msafi wa moyo.
Na hakuna jambo Mungu alipendalo kama moyo wa mtu uwe safi, na ndio alivyotwambia kwenda kwake si kwa usafi wa nguo wala wa mwili. Alituambia illa man atallaha biqalbin. Mbona kusema mwili uliokuwa safi? Qalb. Wallahi kuna watu nyoyo zao ni safi. Wewe ukaenda kwa shekhe ambao kwamba mwana yuwavaa vizuri, yuwa mechi, kanzu na kofia lazima zifanane, ukataka dua ukamdharau ule, pengine ule ndo moyo wake nsalimu. Shekhe ukihisabu aloteta nao mpaka baba na mama pengine asikizani nao. Lau aqsama ala Allahi. Kwa nini Mtume atuelezee hadithi hii? Kutuonesha hujui fungamano la watu na Mola wao, usidharau madhhar, usiangalie amevaa nini, usiangalie ana mtazamo gani. Naweza ukamwalika mtu pengine kwa Mwenyezi Mungu usipate hata thawabu moja. Na ndiyo Mtume swalla sallam alipotukana chakula cha walima, na ndiyo ilivyo sasa. Bisa taamu, alitwambia chakula kibaya, taamul walima ni hichi chakula cha harusi. Kwa nini? Sema yudaa ilaiha alaghnia, walikuwa matajiri tu. Mimi wallahi sipendi kualikwa walima, kwa sababu ukifika mlangoni utalia. Waona wale wanaohitaji chakula namna gani wafukuzwa. Jamanini, fikiria mtu ametoka atokapo bila kadi mpaka kuja hapo, maana yake ataka nini? Wallahi mimi niko tayari nimpe ule kadi ingie, lakini mwenyewe ukwambia ustadhi lazima. Wallahi sipendi, nasema kwa dhati sipendi, kwa sababu yasikitisha ile milango ukenda. Ilikuwa ni kinyume, waseme tu kwamba kuna lima ajaye pale ndo tutampa kadi, wafaa kuingia. Haya, kuona mzee, mzee wenda kale kwako, we kwako ukosi chakula, we pita. Lakini Mtume swalla sallam asemaje? Yud'a ilaiha al-aghniya, huwalikwa wenye uweza, wa yutrakal alfuqara, huachwa wale wanaohitaji. Angalieni jamanini, twendeni maharusini uangalie, haswa hapa Mombasa, mimi ndo ninaopaishi haswa hapa Mombasa. Nini harusi yako wewe waona kima cha ile harusi ni wale watakao kuhudhuria, kila ingiao huingia, kila gari lijalo gari. Lakini Mtume ameshakwambia chakula chako wewe hicho ni chakula kibaya. Ukiona wewe lima lako waliokuja wengi ni ambao kwamba wanao uweza wa kuweza kujipa chakula, na uliowawata ni ambao hawana uweza, jua umepika chakula kibaya, kwa nasi ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini watu hawataki kubadilika, watu hawataki kusikiliza. Na hapa ndipo tunaposema tuketi tujihisabu, mwaka umetupitia vipi, vipi tumefanya ada zetu ni ada ambazo kwamba zatabikiana na Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kukariri nani atamtukua mgeni, sahaba mmoja akaona haiwezekani kumrudisha mgeni wa Mtume, akamwambia ana ya Rasulullah, wewe utamtukua, wayua kumepikwa nini kwako? Mimi sijui, lakini maadamu ni mgeni wa Mtume hatokosa chakula. Akaja nyumbani akamnong'oneza mke wake, bwana, kuna mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chakula kilioko ni cha watoto, cheza cheza nao watoto mpaka walale. Tumia mbinu yoyote uwalaze mtoto lakini na njaa, lakini usimlaze mgeni wa Mtume na njaa. Kweli kama mama sasa akwambia puu, nenda huko hasidi takunulia wana la haula wala quwwata. Mwanamke amwambia marhaba, mgeni wa Mtume. Mwanamke naye kweli akawateza teza nao watoto, mwisho wa kuisha wakapiga piga kelele, mwisho wa kuisha wakalala. Wajua hakuna kitu kileta cha usingizi kama kulia. Yule mtoto yeye hulia kwamba ataka chakula, lakini kila akilia ndio atalala sana. Wewe jiangalie siku ulipofiliwa ukalia, usingizi ulolala baadaye. Hakuna kitu kinacholeta usingizi kama kulia. Ukiona wewe upate usingizi, lia.
Kinguvu utalala. Hakuna ushinda dawa ya usingizi ukilia haswa. Mimi nimewaambia nyinyi, si kila mmoja amewahi kulia. Wewe angalia siku ile umefiliwa ukalia sana, angalia ulipokwenda kulala, kisha umelala kweli kweli. Nini? Mato hayastahimili kutoka na matozi, na siku ile ukiyatoa matozi huwa umeyasafisha yale mato. Wajua kuna faida pia kulia. Kule kulia ni faida kubwa. Wale ambao hawalii mara nyingi ndio kosa nuru ya mato. Ndio Mtume akatwambia ubku, lieni, fa in lam tabku fatabaku, kiwa hamulii jilizeni kinguvu. Kule kulia ni faida. Sasa watoto wamelala, mgeni haya chakula hichi imeetewa, mwenye nyumba na mgeni, mechi ianze. Mgeni akaanza kula, kumewekwa mwenge, mshumaa, tunene mshumaa. Ule mwenyeji akajifanya amekosea, pa akaudara mshumaa ukaanguka. Mshumaa ukafanya nini? Ukazimika. Sasa kula ni kizakiza hapo, mechi ya nguvu, hakuna kuonaye, usukuma vipi tonge, humiza utafuna, hakuna kuonaye. Ule mwenyeji ikawa badala ya kula humsongezea songezea mgeni, kisha huko sasa ule udhania huyu hula, kumbe alao yeye tu ule mgeni. Na mgeni na mashallah akawa ni mgeni kakipiga chote. Mgeni akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyumba nzima ikalala na ndaa. Lakini sikiliza, sikiliza ile njaa na tija yake, mpaka leo na tija yake iko. Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya asubuhi, ule mwenyeji amekuja, ule alochukua mgeni amekuja kwa Mtume. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amwambia, Mwenyezi Mungu amefurahishwa sana na tendo lenu wewe na mke wako. Tendo gani? Sema lile mlilofanyia mgeni. Mtume amuhadithie lote lile tendo. Ambia Mwenyezi Mungu asema, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, huwatanguliza wenzao hata kama yeye ana shida, wao wana njaa, lakini madamu huyu ni mgeni sisi. Subhanallah, weza kula wewe akakusimamia mtu bana, mimi hamri, mimi mwenyewe nitoshi, simregeshe. Wajua saa ingine mtu huja akakuomba, si mtu, ni malaika Mungu amekuletea akuonde, na yametokea sana haya. Sasa tu usiseme au ustadhi namna yako kutolika hoteli kile simamao, haswa hapa Mombasa. Kama msikiti huu wetu tumezoea kila ukitoka kuna watu waweza toa, lakini mara nyingi ule akujiao si mahala pa kuomba. Uko ndiani, mara mtu akusimamishe, saidie na mimi sijala, mwambie nenda kwingine. Toa hata kama ni shilingi 10. Kwa nini? Taka ujue, kwani mtu aweza kuja kwako bila idhini ya Mungu? Kwa hiyo usirudishe idhini ya Mungu, usirudishe kabisa. Hata ukamwona huyu bwana atakwenda kununua unga, usimpe senti za unga, mpe senti za mai, mpe hata kama 10. Kinunua unga kisha baada yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini jaribu usimrudishe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia illa alladhina amanu wa amilu salihati, kisha wakawamalizia na sifa mbili, watawasau bilhaqi. Kazi yao wale ambao kwamba wakati haupiti patupu, hawawezi kuingia katika hasara katika huu wakati, ni watu ambao kwamba kila wakikaa wahusiana kwa kufanya haki, na hili ndio lilokosekana leo. Adhulumio haambiwi, haina neno bwana, wenzako wamefanya makubwa kwa sasa. Mtu akifanya kubwa, wewe ndio unafaa kufanya dogo. Wewe umekula nini wewe? Watu wamekula mabilioni, sasa alokula shilingi 10 ndio afaa kwamba kuna watu wamekula mabilioni. Watawasau bilhaqi, mwambie bwana si sawa, usitukue haki ya mtu hata kama ni kidogo. Hujui hicho kidogo kitakuadhibu siku ngapi. Kuambiana haki, Kuhusiana katika haki. Wewe uwe ni mkweli katika ule wasia wako na umuhusiao yawe ni ya kweli. Hawa ndio walosifiwa na Mwenyezi Mungu, watawasau bisabr, wakahusiana kusubiri katika kufanya taa na kusubiri katika kuacha maasi. Bwana, usiate darasa inshallah, furahi ukiona umekuja darasani, wapendeza ukionekana kwenye madarasa, wa bwana, usende mahala fulani, subiri, usirudie tena kitu fulani, usifanye tena kitu fulani, usi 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 mpaka mwisho. Sasa ukiwa na hizi sifa nne, na maelezo yake ni marefu, lakini twafupiliza kwa sababu kuna mengi tulikuwa tunataka tuelezee. Kwa hiyo mumin ni yule ambao apatiliza wakati wake na aangalia kasoro imetokea wapi katika wakati aweze kuikava. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia, khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora wenu ni yule atakao kuishi miaka mingi lakini amali zake zikawa ni nzuri. Yoyote atakaye kuishi miaka mingi lakini amali zikawa si nzuri, hakuna maana katika kuishi kwake. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiomba dua kama hii, Allahumma anqulni min dhulli almasiyati ila izzi at-ta'a wa min ash-shaqawati ila saada wa min al-fatrati ila al-ibada wa min an-nuqsan ila ziyada. E Mola, tutoe, tuondoshe katika dhulli ya maasiya. Maasiya yoyote hata wewe ukayaona kwamba ni wafaa kujipraudi, lakini hakika ni udhalilifu. Hakuna maasiya utakao kuyafanya yakawa maasiya kama yale yana heshima, yana cheo, yana utukufu. Kila maasiya yatakavyopewa jina, maadamu ni kumwasi Mwenyezi Mungu, wallahi ni udhalilifu. Na ubaya zaidi ni kwamba maasiya ile ladha yake itaondoka, lakini dhambi zake haziondoki. Ila izzi taa, taa sura itakavyokuwa ina dhiki, ina tabu, ina unyonge, lakini hakika yake ni izzi. Hakuna utukufu kama katika taatullah. Ndio wenyewe wakatwambia ma a'azzati nufus mithlu ta'ati llah, hakuna kinachotukuza nafsi kama taa ya Mwenyezi Mungu. Wama dhallati nufus mithlu ma'siyati llah, hakuna kinachodhalilisha nafsi na kumtweza mja kama maasia. Yoyote unayemuona kwamba ana cheo, lakini maadamu yuamuasi Mwenyezi Mungu, wallahi ni mdhalilifu. Na yoyote anayemtii Mwenyezi Mungu, hata ukamuona hatambulikani, wallahi ana izzi, ana utukufu. Lakini leo kuna Waislamu huwaona watu ambao kwamba hawako kwenye taa, wakaona wale wameokacha, wale bwana wakubwa bwana, wale ndo wenyewe bwana. Hakuna mwenyewe, mwenyewe ni aliyokuwa kwenye taa, mheshimiwa ni aliyokuwa kwenye taa, mtukufu ni aliyokuwa kwenye taa. Asokuwa kwenye taa ya Mwenyezi Mungu hafai kuitwa mtukufu, hafai kuitwa mheshimiwa, hafai hakika mheshimiwa hakika. Huyo amejidhalilisha nafsi yake. Ma adhallati nufus mithla ma'siyati llah. Kwa hiyo Mwenyezi Mtume asema unqulna min dhulli al-ma'siya ila izzi taa wa min ash-shaqawati ila saada. Na mtu utuondoshe ya Rabbi katika ubaya Wa kukukosea wewe tupate saada ya kukutii wewe. Hakuna ubaya, hakuna ubaya, hakuna ushaqii, uovu, dhiki kama kumuasi Mwenyezi Mungu, na hakuna raha, hakuna saada, hakuna furaha kama kumtii Mwenyezi Mungu. Lau wajua watu wa masia ladha wanaoipata watu wa taa katika taa, wallahi wangewapiga mboko kwa panga. Nimewaelezea hapa, nimewaelezea kwamba Mtume swalla sallam alikuwa hana uwezo hata kumlisha mgeni, lakini alikuwa kwenye dhiki, alikuwa kwenye hamu, alikuwa kwenye ghamu ya kuwa mimi sikupata chakula. La, alikuwa haogopi kamwe hilo yeye. Hebu waulize wale waliokuwa wajiona waweza kula chakula wakitakacho na wao hawako kwenye toa ya Mwenyezi Mungu, wameipata ile ladha aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Waliipata ile furaha aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Waliipata saada aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? La wa alfu la. Na huu ndio mfano mpaka leo hakuna anayeshikamana na Mwenyezi Mungu akashtakia dhiki. Ukimwona mtu shtakia dhiki, bado fungamano lake na Mwenyezi Mungu haliko sawa sawa. Wa ila mtu maadamu uko kwenye istikama ya taa ya Mwenyezi Mungu, kila kitu kwake hakina dhiki, kwa sababu ayua hakiwezi kumfikia ila baada ya kuwa kimeidhinishwa na nani? Allah. Maadamu amekitoa idhini, mimi nilinifikie hili, khalas. Wa min ashaqawati ila saada wa min alfatrati, na kutokamana na uvivu, kukatika na ibada. Wa min alfatrati ila alibada, kuwa na nishati. Mtume ajilinda na uvivu. Hata katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikisema, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan wa a'udhu bika min alajzi walkasal wa a'udhu bika min aljubni walbukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dain wa qahra ar-rijal. Allahumma inni a'udhu bika, e Mola mimi najilinda. Hii ni dua kila siku Mtume akiileta asubuhi. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan, mimi najilinda na hamu. Hakuna kitu kibaya kama kuwa na hamu. Mimi najilinda kuwa na hamu. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan, na kuhuzunika na jambo ambalo kwamba halikufurahishi wewe. Hakuna huzuni mbaya kama kuhuzunika kukosa jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu halipendi. Wafaa kuhuzunika kukosa jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu alipenda. Umesikia watu leo wamefanya kheri fulani ukahuzunika, mmesikitika, mimi sikuwahi sikuweko na mimi nikapata. Leo kulikuwa na muhadhara mzuri, leo kulikuwa na darasa, niache bwana, alikuwa mmebanika na kazi leo, wallahi nimesikitika. Leo kulikuwa na kisomo cha Qur'ani, leo kulikuwa na kheri fulani, ukahuzunika. Lakini miskini mtu atahuzunika, taa zimezima leo, kuna mechi kali, umetuzimia taa, washenzi au wapumbavu awalani shenzi type. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hilo huzuni Mtume alikuwa akiilinda. Leo kulikuwa na disco hapa la kuvunja na shoka. He? Subhanallah. He, Waislamu. Leo kuna ngoma, kuna lele mama, sijui kuna baikoko. Subhanallah. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wa a'udhu bika min alajzi, na nailinda na ajizi, wal kasal, na uvivu. Hizi hufanana. Ajizi ni kuwa wewe ataka kufanya jambo kila nitafanya baadaye. Mtume alijilinda na hili. Nitaswali baadaye, nitasoma baadaye, nitakwenda darasani baadaye, nitaanza baadaye. Wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasal, na uvivu. Uvivu ni kitu kibaya sana siku zote. A'malu dunya tuajjal Mambo ya kidunia yastahiki kupewa time, wa amalul akhira tuajjal, mambo ya kiakhira yatakayofanyiwa kwa haraka, tuajjal. Haya ni tuajjal, hucheleweshwa. Ikiwa jambo lolote la dunia waweza kusema taanza kuangalia wiki ijao mipira, taanza kuangalia kipindi kingine, achelewesha, usifanye, usifanye, kitamaka huna tena nafasi, alhamdulillah. Lakini mambo ya akhira tuajjal, haraka haraka, usicheleweshe. Haitakiwi taswif, usicheleweshe jambo la akhira. Na ndio kuna msemo wa Kiswahili wasema kula taakhiri baraka, si ndio? Hao hamuyu kullu taakhir fi khairin Kiarabu, kullu taakhiri baraka. Kadhalika uko msemo mwingine wasema haraka haraka, si kila haraka haina baraka. Haraka katika jambo ambalo kwamba la kidunia, ama haraka ya akhira, kile ikiwa ni haraka, khairul khairi ma ujil. Katika baadhi ya athari imethubutu kwamba bora wa khairi ni ile ifanywayo haraka, na ndio hata ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala ya ndoa alituambiaje? Idha jaakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu, tufanye nini? Fazawijuhu, msitukue posa. Sio akija mumpendaye munayemkubali, kubalini posa. Muozesheni haswa harusi baadaye. Illa tafalu, musipoozesha, takun fitnatun wa fasadun aridh, kutakuwa na fitna. Musipoozesha mkakubali posa, fitna isubirini. Na leo angalia waloposana ambao wataoa 2020, wanachati ni wao, watatembea pamoja ni wao, ati ni nini? Ni mtu na mwetaje fiansi, sio fiansi kwa fataha, si kwa dhuma. Fiansi salala tanina ilo fiansi, mtu na fiansi wake, si fiansi kwa fataha, fiansi wake, mtu na mchumba wake, mtu na mposa wake. Hakuna wanaofanya madhambi kama hawa. Nini? Wameposana. Mtume ametuambia musipowaozesha mukakubali posa tu, takun fitna, kutakuwa na fitna. Si fitna tu, wa fasadun arid, na uharibifu mkubwa sana. Wakae wae kuteta, watukanane. Wewe kwanza ulikuwa hufai kamwe wewe, mketi na mimi wewe siku zote, hata kuniambia, hata kunishika, kunipelekea mkono, kunipelekea we mume wewe, kijana kama mimi muiti. Ha, sasa unaona fisadi sasa, unaona kwa sababu gani? Tulilotakiwa tukikubali tu kwamba huyu ana dini yake, huyu ana khuluqi yake, ni tufanye nini? Moja kwa moja ozesha, sababu kheri haicheleweshwi. Na ndio ukaona Sayyidina Ali asema thalathatun la tuakhar, mambo matatu hayacheleweshwi. Swala ikihudhuria wakati wake haicheleweshi tena. Janaza ikija msikitini hakuna kuwekwa, yani maiti akifa hakuna kuwekwa. Ya tatu, walbintu idha balaghat, na binti akibalighi hawekwi, hawekwi. Mimi nina makala nimeyazungumza katika mambo yanayosababisha ndoa kuchelewa. Kuna kilma hutumiwa, kalimatu haqqin urida biha batilun, ni kilma ukikiangalia ncha sawa, lakini urongo, ni urongo. Kilma gani? Hayaya mtu kumposa, hajaja mtu kumposa. Ukimuuliza mtu una binti wanga? Na wanne. Wa kwanza 26, wa pili 25, wa tatu 24, wa nne 23. Mashallah, wameshaolewa hata mmoja. Kwa nini? Hayaya mtu kumposa. Hufanya kazi wampata kazi wa au ule mmoja nilimtafutia. Sikia maelezo, Mmoja alimtafutia mahala fulani na mwingine akatafutia yeye baba amekwenda kuwatafutia. Haikuwa ni vyema baba kama aliwatafutia waume hawa? Kazi si aibu kuwatafutia, lakini mume ni aibu mtu kutoka. Khalid atoke Gumwanda Izudini, mimi na mke wangu Izudini ndo nkuozeshe binti yangu, si aibu? E, ni aibu hiyo. Sasa umeona ni kilma cha kisawa kusema hayaya mwenye hawayaya nenda wewe, au sio? Wao hawajaja, toka wewe wende. Lakini ni kilma tumekitumia mahala si pake. Kwa hiyo kuna maelezo mengine ya Kiswahili yataka yaangaliwe kwa undani, sio haraka haraka, haina si kila haraka haraka. Na nikupe dalili sasa mimi. Kuna mwanamke alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikupe dalili ha? Chembecho wenye kunena nikupe andiko. Huyu mwanamke akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, mimi nimeitolea muhanga, nataka wewe unioe. Ya salam. Lakini mashekhe msitukue hii dalili ukaona kuna mwanamke ataitolea muhanga, utatoa mawedha mpaka unene basi. Ya Rasulullah, mimi nimeitolea muhanga, nataka wewe unioe. Nimekupenda mimi, nataka niwe mke wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia ule mwanamke akawa hatoi jibu lolote. Kuna sahaba akamwambia, ya Rasulullah, kama mimi nimekuona wewe huyampenda, niozeshe mimi. We, kuna watu mashallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, una kitu gani waweza kumpa mahari? Akamwambia, Rasulullah, sina chochote. Ule Mtume akamwambia, iltamis walau khataman min hadid, tafuta hata pete ya nini? Ya chuma. Akamwambia Rasulullah, licha ya chuma hata plastiki sina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, umehifadhi nini katika Qur'ani? Akamwambia kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Mtume hapo hapo akamwambia, zawajtukaha bima ma'aka minal Qur'ani. Hiyo Qur'ani ulionayo nataka msomeshe, ndio mahari yake. Wanazuoni wakatwambia hakuyatokea mwanamke bora aliolewa kwa mahari bora, yani hakunatokea mwanamke aliolewa kwa mahari bora kama huyu. Sasa ushahidi katika kiswa kama hichi, Mtume haisi haraka haraka haina baraka. Hakuna kwake kwamba kheri kila ikiwa haraka ndo huwa ina nini? Baraka. Wewe mekuya mume nyumbani, mekuya kuposa, baba nene, basi waozesheni. La mume wangu taratibu, salala. Ho mume ataona kama sisi tunandaa waume. Tunandaa waume. Kuwa nandaa na mume ni bora si bora? Mtu kuwa nandaa binti yake apate mume ni ndaa nzuri si ndaa nzuri hiyo? Ngojea kama huna ndaa ya mume upate uwe na ndaa ya mwana haramu. Maana waume siku hizi baba hawachelewi, na wanawake nao hawatii akili. Mimi huambia wanawake, wallahi kama ilikuwa mimba tubebao sisi wanaume, hakuna mwanaume angezaa mwana haramu. Maana tungekuwa makini, lakini wanawake mainga. Poleni, ni mama zangu, ni maukti zangu, hela hutiwa hiye we mimba ya haramu. Atikisha kwa bahati mbaya. Subhanallah. Bahati mbaya hiyo. Mate we miza mate tu kwa bahati mbaya. Ushawahi kumwona mtu miza mate kwa bahati mbaya? Shati upange. Mtu ende akavue nguo, avue na suruale. He. Hata mimba ya Mariam haikuwa kwa bahati mbaya, ilipangwa na Mwenyezi Mungu, au sio? Alietwa malaika akamwambia, nimeetwa nikubashirie ghulaman zakia. Umeona? Hata hiyo mimba ya Mariam Mungu hakujalia tu Mariam siku akaona, ya Rabbi nini tena eh? Process. Nenda mbashirie, mueleze, mwambie sasa wewe usije ukasikia tumbo bu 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 kana kunani riahi ile aino wala andrews, ni mimba hiyo. Hewa jana wetu kwambia miskini kwa bahati mbaya akapata mimba, akamtia mimba. He, bahati mbaya akamtia mimba. Alimwekea mkono tu kitwani. Tendekeza. Sasa amekuja barobaro kwako, umemwona dini yake nzuri, Umeona tabia yake nzuri, anao uwezo, mwambie haya, ngoja tukuozeshe. Ah, mzee, sijui wewe hutaki kuoa, wewe hutaki kuniharibia mwanangu wewe. Ah, wajua bado sijui. Ah, sijakwambia muoe umtukue, hiyo bado tutasubiri, lakini akiwa ni nani? Ni mke wako. Hey, mwanamke usifanye kitatange, huyu hayatoa mahari. Tulia hapa, huyu tumekuozesha tu kwamba yeye awe ni mumeo na wewe uwe nani, lakini hastahiki wala asikwambie kitu, asikwambie si mimi ni mume wako. Hayawa mume wako. Kuwa mume wako ni siku atakapokukabidhi haki yako. Kwa hiyo sasa hivi asikuamrishe lolote, hata akikwambia basi tuchati chati, mwambie najua hata tukichati si haramu, lakini sitaki. Mbanie huyo mwanamume, ukimbania atafanya bidii, lakini ukimkubalia basi, lakini tutachati tu, mambo ya kutumia na picha hakuna, na kesho utatuma na picha. Kwa hiyo mbanie kuanzia mwanzo, asitaki, salamu alaikum, wa alaikum salam, basi ukiongeza nitakubloki. Mume atafanya kazi usiku mtana. Kwa hiyo khairul khairi, bora wa khairi, ma ujila, ni ile itakao kufanywa haraka. Umepata nafasi ya kwenda hija, usikae ukasema nitakwenda mwakani. Tumalizie namna gani tutaupokea mwaka mpya. Maelezo yalikuwa ni marefu, lakini tumeingia mada huku huku tukatembea, lakini nitakuelezea haya mambo sita ni muhimu sana tuwe nayo. Kitu cha kwanza, tujifundishe ikhlas, kufanya kila jema, tusitarajie sifa ya mtu, tusitarajie kupongezwa na mtu, tutarajiwe kutakabaliwa na nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, tuwe na azma, tuwe na nia, kila tutakalokulifanya tuangalie, je, ndani yake katika jambo kama hili Mtume sallallahu alaihi wasallam alifurahia? Jambo la tatu, tuishi hali ya kupenda kunasihiana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Usiogope kunasihi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ila kwa njia nzuri tu. Waarabu kwambia an-nasiha fil mala fadhiha, kumnasihi mtu mbele za watu ni kumfedhehe, lakini usiogope kumnasihi mtu kwa njia nzuri, njia nzuri, uslubi mzuri. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sura kwamba yeye dini yake ni nzuri. Alimwambia Nabii Allahi Musa na Nabii Allahi Harun baada ya Firauni kusema ana rabbukumul ala, akamwambia faqula lahu qawlan layyina. He, yani huyu jeuri, huyu kiburi, huyu maneno aliyonena asema yeye ni Mungu mkubwa hasa. Mwacheni aliyeseme hayo, lakini mwenye mkienda kuzungumza naye msimtukane, mwambieni neno laini. Hii ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu. Kadhalika tujifundishe kwa huu mwaka mpya shuhudu mashhad al-ihsan fi taa. Taa yoyote unayoifanya usishuhudie kwamba ni malezi ya wazazi wako, la, jua Mwenyezi Mungu tu. Kushuhudilia kwamba ni ihsani ya Mwenyezi Mungu amekupa, si kwa kuwa wewe ulikuwa wastahiki uwe mtiifu sana, si kwa wewe wastahiki uwe mwenye kuabudu sana, la, ihsani Mwenyezi Mungu amekupa. Ndio hutoikuwa sema wale lazima wewe maskani, babake mwenyewe alikuwa hatoki maskani. Sasa wewe nikwambie, Nabii Allah Nuh alikuwa hatoki maskani, mbona mwanawe alikuwa vile? Kwa hiyo tuwe na adabu. Ikrima babake nani? Abu Jahal. Hawa Ikrima waitwa si Waswahili unena Akrima, lakini ni Ikrima. Ukiona Akrima yoyote asili yake ni Ikrima, na Ikrima yoyote ni huyu Ikrima bin Abi Jahal. Manake wewe muone Ikrima yoyote mwambie mtoto wa Abu Jahali wewe. Kwa la, Ikrima mwana Abu Jahal. Lakini angalia huyu Ikrima Babake sio Abu Jahli alonena Mtume sallallahu alaihi wasallam, Firauni wangu ni muovu kuliko Firauni wa Musa. Firauni wa Musa alisema ana rabbukumul ala, lakini Mtume atoa ushahidi sallallahu alaihi wasallam kusema Firauni wangu ni mbaya zaidi kuliko Firauni wa Musa. Akaulizwa kwa nini ya Rasulullah? Akasema Firauni wa Musa kisu kilipofika koo alinena iye, amantu billadhi amanat bihi banu Israil, nami pia mmemwamini. Ngali rudi nyuma, ingawa Mwenyezi Mungu alimwambia alana waqad asaita qablu, sasa yawa, lakini alirudi nyuma. Lakini Firauni wa Mtume alimwambia Ibn Mas'udi, sikiliza kwanza, shika hichi kisu changu, usinitinde na kisu chako cha mtumwa. Kuna watu jeuri. Kisha ukinitinda tukua hichi kitu ampelekee Muhammad, mwambie mimi na yeye vita paka kwa mbele ya Mungu. La haula wala quwwata. Hey, subhanallah. Hakuna kitu Mungu akikuandikia ubaya. Kweli walisema inna shaqiya la shaqiyul azali wa aksuhu saidu lam yubaddali. Mbaya ni ule alioandikwa mbaya na Mwenyezi Mungu. Yaani hadi ya mwisho yeye atoa wasia hono, mpelekee Mtume, mwambie hichi kitu kitakupinga mpaka mbele ya Mungu, yeye na wewe vita, kufa kutopona, kufa kutoonana, kufa kutozikana. Na kuna watu wana tabia hizi za kifarauni, za kiabijahali. Umgonjwa mwambie asiye akaniangalia, sitaki kuangaliwa na yeye, sitaki kuzikwa na yeye, mimi na yeye pamba na moto mpaka akhira. Subhanallah, hii ni tabia ya Abi Jahali. Sasa huyu Abi Jahali uovu wake wote hunu, lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kutuonesha yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita. Mwanawe Ikrima, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata habari Ikrima uyao kutoka Maka uyao zake Madina, awaambia masahaba maneno haya, yatikum Ikrima, atawajilieni nyinyi Ikrima min Makkata, fala tasubbu al-amwata fatudhi al-ahya wala tasilhu, musitukane walokufa, yani musimtaje tena Abu Jahli mbele ya Ikrima. Abi Jahli akatazwa kutukanwa kwa kuheshimiwa mwanawe. Je, kama ni malezi mema ya mzazi, kama athari ya mzazi anaolea lazima idhihiri kwa mtoto, ingekuwa Ikrima naye na babake chama kimoja. Nikupe zaidi, Khalid ibn al-Walid babake kumeteremka aya takriban 9 kumtaja yeye, wala tuti kulla manna'in lilkhairi, kisha hammazin mashain, kisha utullin ba'da dhalika an kana dha malin. Lakini mwangalia mwanawe saifu min suyufillah, dakani tena tuko Walid bin al-Mughira ndo babake Khalid bin al-Walid. Kijana, angalia kijana. Kwa hiyo shuhudul ihsan, unapofanya taa usiseme ni babangu, sema ni taufiki ya nani? Na anayefanya makosa usiseme wale lazima wewe yao mababa zao wenyewe fuli nakhwa. Wewe kuwa na adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Nuhi ni bora kushinda babako mara zote, lakini mwanawe alipata mitihani. Kadhalika shuhudu taksirika fi taa, sura utakavyofanya ibada jua bado hujafika patakiwapo. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Mwenyezi Mungu mpaka ufe kwenye ibada. Je, wewe saa zote uko kwenye ibada? Kwa hiyo sura utakavyofanya ibada, sema kama malaika walivyomwambia Mwenyezi Mungu, ma abadnaka haqa ibadatik, bado hatuja kuabudu tutakavyo. Kuna wengine kwambia alhamdulillah, mimi si hapa alfajiri swala, dhuhuri swala, mimi kama wao. He malaika Wajua wewe kuna malaika kuandia ameumbwa uko kwenye sijida tu hayainua wala asemi ah, ya Rabbi basi kidogo kiuno uniuma. Kuna malaika uko kwenye rukuu tu, kuna malaika usimeme tu, kuna malaika uinuze mikono tu, muomba Mwenyezi Mungu. Na nembo yao ma abadnaka haqa ibadatik, bado hatujakuabudu sawa sawa. Kwa hiyo mwaka unaokuja hunu yasimamishe mambo kama haya. Ukisimamisha mambo kama haya yatakusaidia wewe kuweza kupangilia wakati wako, kuweza kujijua lengo ulioombiwa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.